Profesa Ahmed Sagaf kwa ajili ya kulitawalia kongamano letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kufika hapa wote kwa wingi wetu huu. Alhamdulillah. Na sasa ningependa nimtambulishe Profesa Hamza Njozi ili tuweze kuanza shughuli yetu. Na shughuli yetu kwa hakika imetambulishwa hapa kama vita ya Palestina na athari zake, lakini nadhani hii mada ni pana zaidi na inahusu mgogoro mzima wa Palestina, kadhia nzima inayowakabili ndugu zetu wa Palestina, na ni jambo ambalo limedumu kwa zaidi ya miaka 75 sasa hivi, 75 kwa hakika. Kwa hivyo nitaomba nimkaribishe Profesa Hamza Njozi ili aweze kutuwasilishia mada yake kuhusu kadhia hii. Lakini kabla sijaendelea zaidi, ningeomba nirekebishe kidogo jambo dogo. Mimi naitwa Ahmed Sagaf. Kulia kushoto kwangu ni Profesa Hamza Njozi. Sasa nadhani nyadhifa zinagongana gongana, lakini profesa ni Hamza Njozi na sio mimi. Karibu Sheikh Profesa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fasalli ya rabbi wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad waghfirhu li waghfir lil mu'minina wal mu'minati ajma'in ya khairal ghafirin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, kama alivyosema shekhe wangu Ahmed Sagaf, nitazungumzia kwa mukhtasari haya mambo yanaendelea, mauaji yanaendelea Palestina hivi sasa, lakini na athari zake kwetu sisi sote. Kisa hiki ni kirefu na nitakizungumza kwa mukhtasari ili tupate nafasi ya kusikia mada ya pili kabla ya kuanza muda wa swala ya Ijumaa. Sasa kwa mukhtasari, kiini cha mgogoro ambao sasa hivi upo Palestina unahusisha makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni ulimwengu wa Waislamu, ni kundi la kwanza. Mgogoro huu wanao, watake wasitake, unawahusu. Kundi la pili ni Wakristo wa Ulaya Magharibi, mgogoro huu wanao. Na kundi la tatu ni Wayahudi. Yamechanganyika mambo mengi katikati, lakini Ndiyo yanayoupeleka mgogoro huu mpaka umefikia hapa ulipofikia. Mgogoro wa kwanza ni baina ya Waislamu na Wakristo. Mgogoro huu ulianza mara baada ya dola ya Kiislamu kusimama Madina mwaka 622 AD. Ulianza vipi? Ulianza kwamba hakukuwa na dola nyingine, ulikuwa Wakristo na Waarabu walikuwa hawana dini katika hizi dini. Sasa kipindi hicho cha Mtume anakuja sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni jahilia. Sasa iliposimama dola ya Kiislamu Madina na Uislamu ukaweka utaratibu wa mahusiano ya watu Waislamu na watu wa dini nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakaribisha Wakristo wa Najran Madina, akazungumza nao, akawaeleza juu ya Uislamu. Baadhi yao walikubali Uislamu na kawa ni miongoni mwa umma wa Uislamu. Baadhi yao walikataa, lakini waliokataa wakaachwa waendelee na utaratibu wa dini zao. Lakini viongozi sasa wa dini ya Kikristo hawakuridhia utaratibu huu wa kwamba watu wanakuwa huru kuchagua dini anayotaka, na kama utakuwa chini ya dola ya Kiislamu utaendelea kuwa na utaratibu wako. Wao wakaanzisha chuki kubwa dhidi ya dola hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopeleka maswahaba kwenda kulingania watu wakawaua, na unaona inapatikana vita ya kwanza ya Muta baina ya Waislamu na Wakristo. Na tangu wakati huo, katika kipindi chote cha historia ya Waislamu kumekuwa na hali ya mapambano baina ya makundi haya mawili. Kumekuwa na amani, lakini amani imekuwa baada ya watu kuchoshwa na vita na kukusanya nguvu upya. Sasa historia ni ndefu hapa katikati, lakini mara baada ya Wakristo sasa kupata nguvu dhidi ya Waislamu, wakaelekeza mashambulizi yao yote kwa Waislamu, kuanzia dola ya Spain na wakaja mpaka huko kwa Ottoman. Na masharti waliopewa Waislamu wakati huo, wao na Wayahudi, moja mawili, ama ritadi ama unauawa. Kwa hiyo kipindi hicho au Wayahudi waliokuwa katika sehemu kama hizo zote hizi ambazo Waislamu walikuwa naishi, na wao wakawa wanajisalimisha, wengi walikimbilia Afrika ya Kaskazini na sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu na wao walipewa masharti kama hayo. Lakini hili jambo halihusu dini peke yake, linahusu vile vile maslahi tu ya kiuchumi na kibiashara. Ndio maana wako baadhi ya wanachuoni wanasema mgogoro wenyewe wala haukuanzia baada ya dola ya Kiislamu kusimama, bali ulianza kwa Wakristo wale wa Magharibi kuishinikiza dola ya Abisinia kuharibu nguvu ya kiuchumi ya Maka kwenye ule mwaka wa Tembo, mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wavunje ile ya Kaaba? Ili mambo ya kibiashara, nguvu za kibiashara za Maka zipotee, wao wawe na nguvu za kiuchumi. Lakini nguvu ya pili, maslahi ya pili ni ya Wakristo na dola za Magharibi. Sasa haya ni maslahi ya kimkakati.
Vipi? Kwa sababu mapambano kati ya Waislamu na Wakristo na kukianzishwa dola pale ya Wayahudi ambayo ndio hiyo Israel, kuna mambo mengi ya kimaslahi yanakuja. Uingereza, Marekani, Ufaransa, wote hawa kimkakati waliona Mashariki ya Kati ni eneo ambalo ni muhimu sana kwa maslahi ya kibiashara na kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu maeneo yale yote yashikwe, yawe chini ya himaya yao ili kuendeleza maslahi yao. Kwa hiyo kila ambako kuna maslahi ya kiuchumi walihakikisha wanadhibiti. Kwa hiyo biashara ilikuwa wakati ule kupitia Afrika Kusini, ikawa nchi zote zinakuwa makoloni. Pale Mashariki ya Kati kulijulikana kwamba kutakuwa kuna mafuta na hivi, kwa hiyo yote yale yakashikwa yakawa makoloni kwa sababu hizo za kiuchumi. Lakini Mashariki ya Kati vile vile ilikuwa muhimu sana kwa Marekani kijeshi. Kijeshi vipi? Kwamba wakati baada ya vita kuu ya pili, mgogoro baina ya Marekani na Urusi, aliona Mashariki ya Kati ni eneo ambalo ni muhimu sana kwake kistratejia ya kijeshi. Kama itatokea vita baina ya Marekani na Urusi, ni vizuri kwanza ukiwa na nchi rafiki pale ambayo itakusaidia wewe kuendesha mambo yako kama kituo cha kufanya mashambulizi yako na Urusi. Kwa hiyo huu upande wa pili wanaunga mkono Israel na wanapenda Israel ibaki kwa sababu zao kadhaa. Ya kwanza ni hiyo ya kuwa ni kituo ambacho kinaweza kukusaidia kijeshi. Lakini ya pili ambayo inahusu Waislamu, na tutaona baadaye pengine atakapozungumza Profesa Asad, ni kuwa kwa kuanzisha dola ya namna hii unaanzisha donda ndugu ambalo litawasumbua majirani wote wanaokaa na nchi hiyo kwa vurugu za kivita. Hilo litawafanya wale wote wasiwe na muda tena wa kuhangaika na jambo jingine lolote isipokuwa kuhangaika na vita na usalama wao. Kwa muundo huo, nchi zile zote zitadhoofika kiuchumi, kiteknolojia na katika kila hali, kwa sababu ya kuhangaika na. Ni kama mtu ulikuwa na jambo lako unataka kufanya, akaja mtu na kaa la moto kalitumbukiza kwenye kanzu. Sasa huwezi kuendelea tena kuwa na utulivu wa kufanya jambo lako mpaka kwanza uondoe lile kaa kwenye kanzu. Sasa ile Israel ina moja ya kazi yake moja ni hiyo ya kufanya kazi ya kuwa kama donda ndugu kwa zile nchi zote za maeneo yale. Na hili sio jambo geni. Marekani ilidhoofika sana ilipokuwa na donda ndugu la Vietnam, kwa sababu ilikuwa inahangaika kijeshi na nini, muda wote inahangaika vita. Kwa hiyo uchumi wake ulitetereka, na Marekani akaapa, nitampatia Mrusi Vietnam yake. Akachochea vita ile ya Afghanistan ya mwanzo, sio ya kati ya miaka ya 70. Akasema sasa Mrusi amepata Vietnam yake, tahakikisha huku nitasaidia huku mpaka damu yote, kwa msemo wa leo mpaka nimkaushe damu kwa ile vita. Na ndio mgogoro wa Ukraine sasa hivi vile vile ni mchezo huo huo, kwamba Mrusi atahangaika na Ukraine, uchumi wake utayumba vibaya sana. Kwa hiyo hili na lenyewe ni moja ya mambo katika mambo ambayo yalikuwa yanakusudiwa kwamba ile itafanyika. La tatu, ile Israel ikiwepo pale itakuwa ni kama jambia ambalo Marekani anaweza kulitumia kumvuruga mtu yoyote asiyeshika adabu katika maeneo yale, kwa maana ya kwamba yule anaweza kuanzisha jambo lolote, tuhuma yoyote, na ikachukuliwa kwa uzito, na alafu wewe ukawa na matatizo. Na mchezo huu vile vile si mchezo ambao labda ni mgeni, ni mchezo maarufu sana. Ndio tunaona tuna kitu kinaitwa ile Islamic State Ni dudu tu limeundwa kuleta vurugu kama hizi, na madude kama haya yako mengi yanaanzishwa. Wewe kama unaleta matatizo wanakuletea lile jambo hili, mchezo huu wanafanya wenyewe, lakini kuna dude la kusingizia. Kwa hiyo wewe linakushughulisha. Niseme tu hapa kwa wale ambao labda wana umri mkubwa kama wa kwangu, wanakumbuka vizuri sana katika miaka ya 70, kwanza miaka ya 60 kule mwishoni, miaka ya 70 na hasa miaka ya 80, kulikuwa na ugaidi mkubwa sana Ulaya Magharibi. Nchi zote 12 za Ulaya Magharibi zilikuwa kila siku zinasumbuliwa na ugaidi. Yaani ugaidi kwa maana ya kulipuliwa ma supermarket, kulipuliwa masoko, kupigwa mabomu, treni na kadhalika. Nchi zote zile Ulaya, Italia kule, Ujerumani, Uholanzi, wapi kote huko. Na wakati ule kwa mfano kwa Italia kulikuwa na ile Red Brigade, ilikuwa inasemwa kwamba ndio inafanya hiyo kazi, na kwenye kila nchi kulikuwa na magaidi fulani wanaofanya kazi hiyo, lakini wote hawa walikuwa wanajulikana kuwa ni Warusi. Sasa hivi imeshawekwa wazi kwamba ile kazi, ule ugaidi wote ulikuwa unafanywa na Marekani kwa kushirikiana na vyombo vya usalama wa nchi zile, bila raia, bila bunge kujua, ili wasingiziwe wa komunisti kwa ndio waliofanya mambo haya. Yuko bwana mmoja ameandika kitabu chake NATO's Secret Armies, ametoa mifano ya nchi zote hizi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanyika. Sasa moja ya hiyo kazi ni hiyo ya, lakini jingine ni kutoa hisia za utulivu kwa Wakristo wa Ulaya Magharibi kwa ukatili na ubaya waliofanyia Wayahudi kwa karibu miaka 2000. Sasa hii tutataja baadaye kidogo, lakini angalau ionekane na wao sasa hivi labda kama kupoza ile hisia zao za uovu waliowafanyia Wayahudi. Labda ili kupunguza urefu wa mazungumzo, ni kuwa kosa kubwa la Wayahudi kwa mujibu wa Wakristo wa Ulaya wakati huo, zama hizo, astaghfirullah, ni kosa la kumuua Mungu, kwa sababu Wayahudi sasa mazungumzo mengine kuzungumza maneno kama haya msikitini inakuwa unapata wasiwasi, lakini Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lam, ni kwamba kosa la Wayahudi wamemuua Mungu, deicide, na hilo ni kosa kubwa mno, halisameheki. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, na hiyo kosa linarithishwa kwa sababu ya mambo yale ya nani ya imani ya Kikristo ya kurithi, kwamba wewe kama unaweza kurithi dhambi ya asili, sasa na wewe vile vile umerithi nani ile dhambi waliofanya wale, na nyinyi mlio sasa hivi vile vile merithi. Lakini kosa hili limekuwa kubwa zaidi kwa sababu Yahudi bado hataki kukiri kwamba tumefanya kosa, tunatubia kwa kosa la kumuua Mungu. Wanashikilia kwamba huo nyinyi wapumbavu, hakuna kitu kama hicho, na mpaka leo sina nani, na yeye mwenyewe alikuwa ni mzushi. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni kosa ambalo wanasema hapana. Na kwa mujibu wa historia, ni historia ndefu sana, Wayahudi kwenye vitabu vyao wanakiri kwamba hakuna kipindi ambacho wao wamekaa kwa nafuu isipokuwa walipokuwa chini ya dola za Waislamu. Kwa sababu kwa upande wa Katoliki, Pope, Papa ndio alikuwa mwenyewe anawakusanya wale watu Wayahudi kwenye mageto kama mfano, yani kama wanasema nini, sehemu ya kuifa kama zoo hivi, sehemu ya nani wanakaa pale ili watu waone shetani yukoje. Nataka kumwona shetani ndio huyu, au amemuua Mungu, asili yao. Kwa hiyo ilikawa wananyimwa kila kitu. Huna haki ya kufanya kazi, huna haki ya kuajiriwa, huna haki ya kukaa kwenye mji pamoja na watu wengine, Huna haki ya kuchanganyika na watu wengine wote na nini, ikawa ndio sababu ya kwa mageto ya, lakini vile vile ilikuwa hawana haki yoyote ya kibinadamu na kiraia. Sasa wanataka sasa hivi kwamba angalau ionekane, na baada ya yale mauaji kuzidi wakati wa Hitler, Wayahudi wanatapatapa kukimbilia nchi za kujinusuru maisha yao. Uingereza alifunga milango, marufuku kumpokea Myahudi. Marekani walifunga milango. Kwa hiyo ikawa wale Wayahudi wanakimbilia nchi nyingine. Mambo yalikuja kubadilika baadaye, lakini kwa hiyo wangependa kupunguza ile hisia za ule uovu waliowafanyia Wayahudi. Lakini nyingine ni kuwa ile Israel ilikuwa na kazi nyingine muhimu, kuweka zuio, kizuizi baina ya Waislamu wa Afrika na Waislamu wanasema wao wa Asia, yani wale wenye rangi ambayo sio weusi. Kukikaa hapo iwe wa huku mbali na huku mbali. Na michezo hiyo ilikuwa inafanyika mara nyingi. Mtakumbuka Waingereza walihangaika sana kuunda kitu wanakiita wenyewe buffer zone kusini ya Sudan, ili kuzuia Uislamu usiingie Uganda. Pawe na kizuizi hapa katikati ambayo ni Sudani ya Kusini, kwa sababu vinginevyo walisema kutakuwa na hatari ya Uganda yote watakuwa Waislamu. Kutoka Sudani kule na kuja Sudani nzima Waislamu, alafu itaambukiza Uganda. Ingawa na kihistoria na Waislamu wenyewe tulifanya makosa vile vile, kwa sababu kuna wakati Kabaka aliwaambia Waislamu, mimi niko tayari na raia wangu wote wasilimu kwa sharti moja tu, mimi mwenyewe mfalme nisitahiriwe. Nitawaambia wengine wote waingie Waislamu na au wengine wote watahiriwe. Kwa mila zetu mfalme, damu ya mfalme haimwagiki chini. Lakini kwa kukosa hikma wakasema tunaanza na wewe. Akasema kama hivi bwana, basi haiwezekani. Lakini ninachokuzungumzia ni kwamba buffer zone, fikra ya buffer zone ilikuwepo vile vile ya kuzuia Uganda wakina Johnson, kwa hiyo kuhakikisha kwamba Uislamu hauji kusini. Sasa hawa Wayahudi mwanzo walikuwa wanateseka kwa hili la kosa hili la kumuua Mungu, lakini baadaye Ulaya ilibadilika, kukawa na kitu wanakiita wenyewe enlightenment. Sasa hivi sio mambo ya dini tena, watu wana fikra huru, wanafikiri wenyewe, wanaamua mambo yao wenyewe. Hii secularism na nini kaingia katika kipindi hicho. Kwa hiyo kipindi hicho pamoja na mapinduzi ya Ufaransa kikawaachia sasa Wayahudi wawe huru, raia sawa na raia wengine wote wa Ulaya. Kwa muda mfupi sana Wayahudi wakawa wamejipambanua katika maeneo yote na wakawa ni watu wenye kiuchumi, kwenye mambo mengine ya nani hapa, kwenye fani mbalimbali wao wanaongoza. Sasa ile fikra ya nationalism ilipostawi sasa ya utaifa, ile hali yao ile ikarudi upya.